Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube ya kupendwa kabisa ya Mangalatv. Sisi tunahakikisha tunakupa wewe kilicho bora. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza. Kikubwa ni kusema tu endelea kusubscribe, kulike na kukomenti video zetu ambazo tayari zipo katika YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yapo barabara kabisa. Naweza kusema kwamba wewe ni mtu muhimu kwelikweli kwetu sisi. Bila wewe sisi hatuwezi kuwepo mahali hapa, na ndio maana nakusihi sana kuendelea kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Mangalatv, kwa maana unapata update mbalimbali za kimichezo kila wakati, kila wasaa, kila muda. Leo tuna taarifa nyingi za kimichezo ikihusishwa timu ya Young African. Hapa nazungumzia moja ya timu bora kabisa, huwezi kukosa kulitaja jina la Young African. Hii ni timu ambayo kwangu mimi naipa kipaumbele kwa kile kitu ambacho wanakionyesha sasa hivi. Ukiangalia namna ubora wa Yanga ulivyokuwepo, basi utaona kabisa inastahili kuitwa timu kubwa. Sibishani na uwezo wa wachezaji, pasi shaka kila mtu anaona. Hapo jana Young African walicheza mchezo wao wa CRDB Federation Cup, ambao mchezo huo uliwakutanisha dhidi ya timu ya Azam FC. Mchezo ulitamatika kwa goli 1-1 na mpaka mwisho mchezo huo ulienda kuendelea kwa dakika 120 na kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty. Goli lililofungwa na klabu ya Young African, hilo ndilo lilozua gumzo, kila mmoja akizungumza lake kwa namna ambavyo yeye anafikiria. Kwangu mimi naungana na Watanzania wanaosema lile goli sio goli, ni offside, kwa maana kwamba kitaalamu halikuwa goli halali. Young African walipata nafasi hiyo kwenda katika hatua za 120 baada ya kupata goli hilo. Mimi niseme tu kiwango walichokionyesha jana si kiwango ambacho sisi tumewazoea. Klabu ya Young African inaonyesha kabisa ni wazi wachezaji wakiwa wamechoka, kwa sababu wachezaji hao wametumika sana katika msimu wa ligi, pia wametumika sana katika mechi za kimataifa. Maana fupi tu, klabu ya Young African inatakiwa ihakikishe inafanya maboresho makubwa kwelikweli katika kikosi chao. Mimi naungana na watu wengine kulizungumzia hili kwa kile ambacho tumekiona hapo jana, kwa maana kwamba mambo hayakuwa sawa kabisa mpaka kufika katika hatua ambayo binafsi naweza nikasema ni hatua ambayo Azam FC wao walistahili pongezi, tena pongezi kubwa kweli kweli. Kwa kile kilichokionyeshwa, basi ni imani yangu kabisa kuna utofauti ambao uliokuwepo. Ukiangalia namna ambapo wachezaji wa Azam FC wamedominate mchezo huo, basi pasishaka ya Azam FC ni moja ya timu bora kwelikweli msimu huu. Ni timu ambayo inakwenda kutengeneza kitu kipya. Jicho ambalo nalitazama kuelekea dirisha kubwa la usajili, Azam kama wataendelea kufanya usajili kwa nguvu zaidi, basi kuna namna ambavyo naweza nikasema Azam FC watakwenda kuisumbua ligi kuu. Mpaka sasa timu ambayo inaonekana kabisa itakwenda kufanya mambo makubwa, basi huwezi kukosa kukitaja kikosi cha Azam FC. Kwa mpira ambao wameonyesha jana, binafsi naweza nikasema ule ushindani wa Simba na Yanga sasa sidhani kama utakuwepo, bali ushindani utamia katika klabu ya Azam FC. Azam FC wanazidi kufanya sajili ambazo tunaziona kabisa zitakwenda kuisaidia timu hiyo, kwa maana kwamba wanazidi kufanya maboresho ya kikosi chao, kitu ambacho ndiyo matarajio ya wengi kwelikweli, tukiwa tunaomba na tunazungumza. Ukubwa wa Azam FC basi unatakiwa ulete maana sasa hivi, sio tu ukubwa wa jina, lakini mwisho wa siku tunakuta mambo yako tofauti kabisa. Pongezi kubwa ziende kwa mchezaji wa Azam FC, hapa namzungumzia golikipa ambaye jana amefanya makubwa kwelikweli kufanya saving ya penalty takriban 2. Utaona namna gani wachezaji wa Azam FC wamekuwa wakijitoa katika mchezo huo. Kama endapo Azam FC atauanza msimu akiwa bado yuko vizuri hivi hivi, basi kuna asilimia kubwa ya kwenda kutoa taji la NBC Premier League ambayo ndio taji kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Azam FC anakwenda kujiandaa kwenda kucheza michuano ya kimataifa, kitu ambacho kwangu sitaki kushangaa ama kuona utofauti kwa kile ambacho wamekionyesha, basi dhahiri shairi Azam FC aendi kwa ajili ya kujifunza, bali anakwenda kwa ajili ya kuleta ushindani na ikiwezekana basi kuleta heshima ya kombe kubwa kabisa ambalo watarudi nalo nyumbani. Pongezi kubwa kwa uongozi wa klabu hiyo, kwa maana kwamba tumeona maboresho ya kikosi yamekuwa makubwa kweli kweli. Tumeona kwamba watu wamebadilika, watu wamekuwa wakifanya kweli, wachezaji wanajituma ipasavyo, wachezaji wanaongea lugha moja. Hiki ndicho kilichokuwa kinatakiwa siku zote, hiki ndicho kilichokuwa kinaombwa siku zote. Pongezi kwa klabu hiyo ya Azam FC kwa kufanya makubwa kweli kweli. Mimi niseme tu kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Hii ni YouTube yako pendwa kabisa ya kimichezo Mangalatv. Endelea kuwa nasi muda wote, kila wakati. Asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia. Mimi niseme sina la ziada. Kwa heri.